Habari ndugu waandishi wa habari na wengine wote ambayo mnatufuatilia kwa njia nyingine kupitia runinga, lakini vile vile kupitia vyanzo vingine vya habari ambavyo mnaweza kutupata hapa. Kama alivyotambulishwa hapo awali, huu ni mkutano wa waandishi wa habari ambao kimsingi una malengo makubwa mawili. Kwanza ni kuonyesha namna gani fursa zilizopo kwenye michezo, lakini pili ni kuonyesha namna gani watu wanaweza kushirikiana katika nyanja tofauti tofauti. Mimi naitwa Ramadhani Msemo, ni mkurugenzi wa uendeshaji kutoka TV3, na leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuwaambia ndugu zetu wananchi, wadau, wanaopenda mpira, wanaopenda michezo ni kwamba tumeleta jambo zuri sana kwa watazamaji, wadau na wafuatiliaji wa TV3. Na hii TV3 ni TV ambayo inapatikana katika kisimbuzi cha Star Times. Ukiwa na dishi unatupata kwa channel namba 197 na ukiwa na antena unatupata kwa channel namba 131. Kwa kifupi tu, TV3 mpaka sasa hivi tunapozungumza leo hii hapa imetimiza siku au tunaweza kusema imetimiza siku 448 tangu kuanzishwa kwake. Manake imetimiza mwaka mmoja na miezi takriban miezi minne. Na lengo kubwa la kuanzishwa TV hii ilikuwa ni kuhakikisha inatengeneza maudhui yanayozunguka michezo. Unaweza ukasema ni TV ya kimichezo kwa ujumla, kuanzia vipindi vyake vyote hadi watangazaji wake wote, unaweza kukuta ni watangazaji wa kimichezo michezo. Kwa hiyo baada ya kutimiza siku hizo 448, TV3 imefanikiwa kufanya vitu vingi sana katika nyanja ya kimichezo. Kama tunakumbuka wanaofuatilia TV3, hivi karibuni tumetoka kumaliza kuonyesha ligi daraja la kwanza Zanzibar ambayo imeisha tarehe 15 mwezi wa 3, lakini vivyo hivyo msimu uliopita mwaka 2022 tuliweza kuonyesha ligi mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mpaka sasa hivi tunaweza kusema tumeweza kugusa kila aina ya mchezo na kila aina ya mchezo ulipata fursa ya kuonyeshwa kwenye runinga ya TV3. Sasa leo hii kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa sababu ya kuonyesha ni namna gani tunathamini michezo. Tukaona sio budi TV3 kwenda mbali zaidi kwa kuona ni namna gani tunaweza kuitangaza michezo ambayo inafanyika au mpira, ligi ambazo zinaendelea katika ardhi ya Tanzania bara. Na awali ya yote pia ningependa kuwapongeza hawa ndugu zetu ambao leo hii tumeweza kuingia nao mashirikiano maalum kabisa kwa ajili ya kuonyesha michuano ambayo inaendelea sasa hivi ya Championship League. Mwanzoni miaka kadhaa iliyopita ilikuwa inajulikana kama ligi daraja la kwanza, lakini kwa sasa hivi inajulikana kama Championship League ambayo inasimamiwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, lakini kwa taasisi ambayo imepewa mamlaka ya moja kwa moja kuisimamia ni Bodi ya Ligi Tanzania ambayo inaongozwa na Almas Kasongo ambaye leo hii ana udhuru, tungekuwepo naye hapa, lakini kuna wawakilishi pia kutoka Bodi ya Ligi. Kwa hiyo kikao hiki cha waandishi wa habari ni kuja kuwaambia na kuwataarifu wananchi kwamba TV3 rasmi sasa imeingia kwenye mashirikiano au ushirikiano na Bodi ya Ligi kupitia TFF katika kuonyesha au kuzitangaza zile mechi ambazo zimesalia kwenye upande wa Championship. Sasa hivi nikiangalia nadhani timu karibu zote zimeshacheza raundi mpaka 22. Kwa hiyo zimebakia raundi chache tu ili kumaliza ligi hii. Kwa hiyo sisi kwetu ni fursa azimu, tukasema tuweze kuitumia, tushirikiane na ndugu zetu wa Bodi ya Ligi pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa ajili ya kuweza kuitangaza, lakini kuwapa jukwaa au platform hawa wachezaji ambao wanacheza katika hii ligi ya Championship kuonekana, kupata nafasi, watu kuwafahamu zaidi, lakini vile vile kuhakikisha mifuko yao nayo inakaa vizuri, kwa sababu wakionekana manake kuna watu wengi watakwenda kufanya endorsement kwao. Kwa hiyo hii kwetu imekuwa nafasi ya kipekee, lakini vile vile itakuwa chachu kwa wadau wengine kuja kujitokeza kwa ajili ya kuishika mkono Bodi ya Ligi ambayo kimsingi binafsi nimeona safari yao imekuwa safari ya mafanikio tangu wameweza kubadilika kutoka mifumo ambayo ilikuwepo zamani na sasa kufikia katika mifumo ya kisasa ya uendeshaji. Tumeona sasa hivi ligi kuu inavyokwenda, ina wadhamini wengi wakubwa, lakini hata madaraja ya chini Nao wamejitahidi kuitangaza. Kwa hiyo sisi TV3 ni fursa kwetu kuitumia kwa ajili ya kuonyesha zile mechi za championship kutoka msimu wa 2022 2023. Kwetu tunasema tunashukuru Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, lakini vile vile tunashukuru zaidi bodi ya ligi kwa sababu wao ndio wametupokea kwa mikono miwili na kusema sasa jamani, ni jambo tunalisogeza mikononi mwenu, kwa hiyo kazi kwenu. Kwa hiyo naendelea kuwasihi watazamaji waliopo mikoani wenye timu zao, kwa sababu hii championship ndio sehemu ambapo tunapata ile ladha ya wananchi kuzisupport timu zao. Tuna timu kutoka Tabora kama Kitayose, tuna timu Mashujaa kutoka Kigoma, tuna Mbuni FC kutoka Arusha, tuna JKT Tanzania kutoka Dar es Salaam, tuna Ndanda FC kutoka Mtwara, tuna Fountain Gate kutoka Dodoma ambayo inatumia uwanja wa CM Gairo pale. Kwa hiyo ni timu nyingi ambazo zinashiriki, takriban timu 16 ukiondoa ile moja ambayo imejitoa, sasa hivi zimebakia timu 15. Kwa hiyo kwetu sisi ni fursa na tumejiandaa kuzionyesha hizi mechi katika ubora wa hali ya juu. Katika ubora wa hali ya juu kwa maana ya kwamba watu wasitegemee kusubiria mechi tu saa 10 kuona kwenye pitch. Mechi ikichezwa imemalizwa dakika 90 basi. Watu wategemee kutakuwa na vitu vingi sana kabla ya mechi na baada ya mechi. Yaani zile build up content, build up zile za kuelekea kwenye mechi zitakuwa za kutosha kila mechi. Na tunawatangazia tu kwamba kuanzia Jumamosi hii tutaanza rasmi kuionyesha championship ya msimu wa 2022 2023, na tutaanza kwa mechi ambazo kila mmoja anataraji kuzitazama. Na weekend hii nadhani tunategemea kuanza na mechi ya JKT Tanzania ambaye kimsingi JKT Tanzania katika huu ukiangalia msimamo yeye ndo anaongoza ligi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina upinzani, tutaenda kuiangalia. Lakini pia Jumapili pia tarehe 25 tutakwenda kuangalia mechi nyingine ya Green Warriors, naye pia anacheza akiwa hapa katika uwanja wake wa nyumbani Dar es Salaam. Kwa hiyo niwakaribishe watazamaji wetu, wadau wetu wanaofuatilia TV3. Kama huna kisimbuzi cha Star Times ndio wakati wako. Baada ya kutoka Zanzibar sasa tumekuja bara, na tutahakikisha katika kila mchezo, katika kila fursa ambayo tunaipata tunakwenda kuitumia na tunakwenda kuwapa vijana wenzetu. Kama mnavyoona kijana mimi ambaye nimepata nafasi ya kuiongoza taasisi yetu hii ya michezo. Kwa hiyo hata vijana wengine nao tutawapa nafasi ya kuonekana, kuonyesha kile ambacho zile talanta zao ambazo wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. Naomba nisiongee sana kwa sababu tunao wahusika ambao wanaweza pia wakaliongelea hili jambo kwa ukubwa na wakaweza kufafanua au kutolea majibu yale maswali ambayo mlikopo nayo hapo, ndugu waandishi wa habari na nyinyi watazamaji. Kwa hiyo nitamkaribisha kulia kwangu hapa ninaye afisa habari kutoka bodi ya ligi ndugu yangu Karim Boimanda. Yeye ataweza kutupa ni namna gani kwao wameweza kuichukua hii fursa ya TV3 kuwa na ushirikiano na bodi ya ligi katika kuhakikisha msimu wa mwaka 2022-2023 wa championship unakwenda kumalizika vizuri na kuwapa vijana wetu fursa. Ndugu Boimanda, karibu sana.
Asante sana.